Moyo safi Bwana, nipe moyo safi Bwana, niingie mbinguni kukaa milele.
Huo ujumbe, lakini unapofika Jumapili inayofuata mnaachana nayo kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya revival ambayo tunaipanga baada ya ibada ya saizi. Haleluya! Kwa hivyo ina maana kwamba baada ya ibada ya asubuhi hii tutakuja kurudi katika revival ambayo itaanza saa 9, na najua kwamba Mungu ataenda kutusaidia, itakuwa kuu kushinda hata ile nyingine, kwa sababu kila siku ina neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. And now leo nataka kuendelea, kuna ujumbe ambao nilikuwa nao mahali hapa, nguvu ya msalaba, na nataka kuzungumza kuendelea na huu ujumbe, nguvu ipatikanayo ama siri katika msalaba. Haleluya, siri iliyofichika katika msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kwamba unaposikia neno siri iliyofichika katika msalaba, ina maana kwamba kuna mambo ambayo mtu anaelewa katika msalaba, lakini kuna mambo ambayo mtu hajaweza kuyaelewa katika msalaba. Ina maana kwamba umekaa katika nyumba, lakini katika hiyo nyumba kuna mambo unayajua, lakini kuna mambo hauyajui. Sasa unapopata kusema kwamba siri iliyofichwa katika msalaba, ina maana kwamba kuna siri, kuna mambo ambayo unahitaji kuyajua kama Mkristo, kama mtu unayeenda kwa ajili ya nguvu za msalaba, kuna mambo unahitaji kuyajua. Mambo ambayo yamefichwa katika taifa la Kenya ni mambo ya Wakenya, ila Wakenya ambao hawajafunuliwa hawawezi faidika na mambo yaliyo ndani yake. Mambo yaliyofichika katika msalaba ni mambo ambayo mtu yeyote anayeamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zake, ni mambo ambayo anahitaji kuyapata, ila kwa sababu ya kukosa kuyajua anaweza kukaa, mambo yanahitaji kumsaidia lakini hayamsaidii kwa maana hayajui. Nimekuja leo kwa jina la Yesu Kristo kuweza kunena na mtu mahali hapa ya kwamba chochote ambacho kimefichika kwa ajili ya utukufu wa Bwana katika maisha yako kikaweze kufunguliwa leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Now, kwanza siri ni kitu gani? Siri ni nini? Unapoambiwa siri, ina maana kwamba unaambiwa kitu ambacho labda watu wengine wanakijua, lakini kimefichwa, wewe usije ukakijua. Kuna mambo ambayo ni siri kwa watu wengine, lakini watu wengine si siri kwao, kwa maana tayari wameshafanya nini? Wameshayajua. Unaweza kaa katika nyumba, watu wakawa wanaelewa mambo yaliyo katika hiyo nyumba, lakini watu wengine wakakosa kuyaelewa hayo mambo, kwa maana yamefichwa katika hao. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi, nataka unipate vizuri sana. Kuja na mimi katika Biblia yako, katika kitabu Kumbukumbu la Torati, mambo yaliyo katika siri, mambo yaliyofichwa ambayo hatuwezi yaelewa. Katika Kumbukumbu la Torati, nataka tuanze kwenda pamoja na wewe, lakini ninapoendelea na mambo ya siri, nataka kujua kwamba siri gani iko katika msalaba, nao tuweze kuelewa kwamba msalaba ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia, Kumbukumbu la Torati 29, Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 29, neno la Bwana linasema nini? Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya siri ni mambo ambayo Bwana hajatufunulia. Ina maana ya kwamba kumbe kuna mambo ambayo Mungu ako nayo katika ufalme wake, lakini hayo mambo hauwezi yajua kwa maana ameyaficha kuwa siri. Ina maana kwamba kuna mambo ambayo Mungu anaweza taka uyajue, lakini kuna mambo ambayo Mungu anaweza kosa kutaka uyajue katika maisha yako. Unaweza kuwa mwombezi, lakini kuna mambo ambayo Mungu hataki uyajue. Lakini pia kunaweza kuwa katika nafasi fulani, lakini Bwana akasababisha ukaelewa mambo ambayo hata watu hawayajui. Imeandikwa ya kwamba kwa kuwa mambo hayo aliwaficha wenye hekima na maarifa na kuwafunulia watoto wachanga. Ina maana kwamba kumbe kuna mambo mengine ambayo si kwa hekima ya kawaida, ambayo si kwa maarifa ya watu wa kawaida, lakini kwa watu ambao wamenyenyekeza mbele za Bwana, hao watu Mungu anawafunulia mambo ambayo aliwaficha watu wenye maarifa. Kuna watu wanaweza soma wakaenda mpaka katika university, wakawa na degree, wakawa na vyeti aina zote, lakini kuna mambo wakakosa kuyaelewa. Lakini kuna mambo mengine ambayo Bwana anawafunulia watu ambao wanaonekana wachanga mbele zake. Saa zingine watu wanakuona ni kama zezeta, ni kama haujielewi, lakini kumbe kuna siri ambazo wewe unazielewa ambazo watu wengine hawazielewi. Taifa la Kenya linahitaji watu ambao ni watoto wachanga mbele za Bwana, ambao Bwana anasema ya kwamba ijapokuwa taifa la Kenya linahitaji kusonga mbele, nahitaji watu ambao naweza funua siri zangu ndani yao, wajue ya kwamba taifa linaenda wapi. Unaweza kaa katika jamii yenu, lakini kuna siri ambazo Bwana amezificha katika jamii yenu. Inahitaji watu ambao wanaweza nyenyekea mbele za Bwana na kuhitaji kuzielewa. Ninatangaza maarifa ya Bwana katika maisha yako, natangaza hekima ya Bwana katika maisha yako, natangaza nuru ya Bwana katika maisha yako. Si Bwana akufungulie leo uelewe siri iliyofichwa katika jamii yenu. Si Bwana akufungulie leo uelewe siri iliyofichwa katika boma lenu. Si Bwana akufungulie leo uelewe siri iliyofichwa katika ukoo wenu. Kuna watu mpaka ukimuuliza unajielewa, anasema hata mwenyewe sijielewi. Yaani apostle, mimi unaniona hivi, hata mwenyewe sijielewi. Kuna mtu anakuambia sielewi hata mume wangu yuko namna gani, sielewi mke wangu yuko namna gani. Mambo yaliyofichwa katika siri. Haleluya! Katika jina la Yesu Kristo ninatangaza kuanzia leo ya kwamba uanze kujielewa, uweze kujijua ya kwamba wewe ni nani. Watu waliojijua wanajua ya kwamba ni wakati gani wa kutembea na ni wakati gani wa kusimama, kukosa kutembea. Watu waliojielewa wanajua ya kwamba ni wakati gani wanaposengenywa wanaweza jibu na ni wakati gani hawawezi jibu. Watu wanaojielewa wanajua wakati wa kujitetea na wakati usiokuwa wa kujitetea, kwa maana wanajielewa, wanajua ya kwamba kuna siri gani ambayo Bwana ameweka ndani yao. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Akatokea mtu mmoja anaitwa Samsoni. Samsoni akiwa pamoja na msichana wake, akiwa pamoja na malikia wake kwa jina Delila. Maandiko inasema kwamba Wafilisti wakatamani sana kuelewa siri iliyo katika nguvu za Samsoni. Lakini maandiko inasema kwamba ikabidi Delila akambembeleza Samsoni sana ili akaweze kujua ni siri gani iliyo katika nguvu zake. Wakati unakaa katika siri ni kama unakaa katika giza katika maisha yako. Watu wengi wamezaliwa katika jamii, lakini ni kama giza katika maisha yao. Watu wengi wameoleka katika jamii, watu wengi wameoa katika jamii, wanafanya biashara lakini hawazielewi, wana marafiki lakini hawaelewi. Ni kama siri katika maisha yao. Si Bwana akufunulie leo katika jina la Yesu Kristo, uanze kuelewa siri ambayo imejificha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. And now the Bible says, kuja na mimi tunapozungumza wale ambao wameingia, Nazungumza siri ya msalaba na matukio yake. Siri ya msalaba na matukio yake. Now, in the book of Matthew, kitabu cha Mathayo, mlango wa 16, mstari wa 24. Matthew chapter number 16 verse number 24. Inasema hivi: Then said Jesus unto his disciple, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe ili ajitwike msalaba wake anifuate. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza siri iliyo katika msalaba. Lakini sasa msalaba ni nini? Msalaba ni chombo au alama ya nje inayoonyesha aibu na laana ambayo iko juu ya maisha ya mtu. Msalaba pia ni alama ambayo haitakikani katika jamii, alama ambayo haipendwi na watu katika jamii ama katika ukoo, kwa ajili ya laana, kwa ajili ya chapa ambayo iliwekwa katika msalaba. Mtu yeyote ambaye anaenda katika njia ya msalaba anahitaji kuelewa ya kwamba ni mambo gani ambayo hufuata neno msalaba. Pale kitambo, katika kitabu katika Agano la Kale, maandiko inasema ya kwamba mtu yeyote ambaye, inasema hivi ya kwamba na ikiwa rafiki yako au jirani yako ametenda jambo ambalo linastahili kufa, akauawa, baadaye ikaamuliwa ya kwamba awekwe juu ya msalaba. Ina maana ya kwamba baada ya kuuawa, kuna mtu anaweza tenda dhambi ya kuuawa akauawa, lakini huyo mtu akazikwa. Ina maana ya kwamba huyo mtu hana aibu. Lakini mtu yule ambaye angeuawa ili aaibishwe kabisa, alichukuliwa na kuwekwa juu ya msalaba ili watu wakipita wamuone juu ya msalaba. Wakikuona uko juu ya msalaba, ina maana ya kwamba aibu inakufuata wewe, ina maana ya kwamba wewe una laana. Kwa hivyo hakuna jamii ambayo ilitamani kuhusishwa na mtu ambaye amewekwa juu ya msalaba, ijapokuwa amekufa, yeye ni mzoga, yeye ni mwili, lakini yule Bwana anasema ya kwamba huyo mtu ikihapena achukuliwe mahali pale awekwe juu ya msalaba, ni ishara ya laana. Ndiposa Yesu Kristo akasema hivi ya kwamba yeyote anayetaka kunifuata mimi, lazima huyo mtu ajikane yeye. Ina maana ya kwamba ajikatae, kwa maana yeye inahitaji abebe msalaba ili anifuate, na msalaba unakuja na aibu, msalaba unakuja na kuchukiwa, msalaba unakuja na kukataliwa, msalaba unakuja na mambo ya kudhihakiwa, msalaba unakuja na mambo ya watu kuoneana aibu. Ndio sababu inafikanga mahali kuna mtu anaweza ambiwa Bwana Yesu asifiwe, akakataa kuitika kwa sababu msalaba una aibu. Haleluya! Sijui kama unanipata. Yesu Kristo akaambia wanafunzi wake, wanafunzi wangu, ijapokuwa mmeona maajabu ambayo nimeyatenda, lakini haya maajabu si kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu watu wajue ya kwamba nimetumwa kutoka mbinguni. Lakini nilichotumwa, ajenda ambayo mimi Yesu Kristo nilituma nayo ni kwamba niende juu ya msalaba, kwa sababu katika msalaba imeandikwa ya kwamba Alaaniwe anayeenda juu ya msalaba. Na kwa sababu imeandikwa hivyo, nimekuja kuchukua laana zenu, nimekuja kuchukua dhambi zenu. Imeandikwa hivi ya kwamba mtu atendaye dhambi ya uasi, huyo mtu anahitaji kusulubiwa. Mtu yeyote anayevunja maagano ya Bwana, imeandikwa namna hivi ya kwamba kwa sababu Musa alileta sheria, sisi wote tukae juu ya sheria. Yeyote anayevunja sheria hata moja amelaaniwa. Ina maana ya kwamba, kwa maana sheria inasema ya kwamba mtu asiibe, mtu asizini, mtu asiende katika, mtu asiache kwenda katika ibada siku ya Sabato. Lakini ukapatikana kwa sheria 10 zote ambazo Bwana aliziweka mahali pale, ukapatikana umevunja hata moja, maandiko inasema kwamba ukatenda zingine zote, lakini moja ikakushinda, ukakosea, ukaivunja, wewe umekaa katika laana. Na kama umekaa katika laana, penalty yako ni kifo. Penalty ya mtu anayevunja sheria amri 10 za Bwana, huyo mtu anahitaji kusulubiwa katika msalaba, kwa maana amelaaniwa. Mara mingi tumekaa katika sheria na kila wakati kivunja sheria za Bwana. Wakati Yesu Kristo akiwa juu mbinguni, alipoona kila wakati tunaamuka, tunashika sheria, tunaenda katika ibada siku ya Sabato, lakini ikifika kuwatii wazazi wetu tunakosa kutii wazazi wetu. Tunawatii wazazi wetu mara nyingine, lakini kwa sababu ya masuala ya kuapa tunajikuta tunaapa kwa jina la Bwana bure, pasipo ukweli. Yesu Kristo akasema hivi, kwa ajili ya hii hakuna mtu ataingia mbinguni. Kwa ajili ya hii hakuna yeyote ambaye ana qualify kwenda mbinguni. Imeandikwa katika Zaburi kabla ya Yesu Kristo kuja, Daudi akaandika akasema hivi, kama Bwana ungehesabu maovu ya mwanadamu, hakuna anayestahili kwenda mbinguni. Kama Bwana ungehesabu matendo yetu tunapoenda kanisani, hakuna mtu ambaye anaweza kanyaga kwako, lakini Bwana kwako kuna msamaha, lakini Bwana kwako kuna njia. Ndiposa Yesu Kristo akiwa mbinguni, Bwana akauliza kule, ni mtume nani aende duniani akaweze kuwaokoa? Kwa maana kabla ya Yesu Kristo kuja, imeandikwa ya kwamba mtu alipotenda dhambi alienda katika madhabahu, akatoa kondoo kwa madhabahu, akatoa ng'ombe kwa madhabahu, wakachinja kwa madhabahu, wakachinja mbuzi kwa madhabahu, wakaleta sadaka ya ungamo ya dhambi, wakaleta sadaka ya upatanisho. Lakini Bwana akiwa juu mbinguni akaona kwamba kwa dhambi hii, kwa ajili ya haya maneno ambayo yanatendeka katika hii dunia, damu ya ng'ombe haiwezi, damu ya kondoo haiwezi, damu ya mbuzi haiwezi, wakichinja watoto bado haiwezekani. Bwana akasema hivi, ni damu ipi ambayo itaweza kuweza kushuka kutoka mahali hapa ikashinde damu ya kondoo, ikashinde damu ya fahali, ikashinde damu ya wanyama? Maandiko inasema hivi, Yesu Kristo akiwa mbinguni akasema namna gani? Ya kwamba ni mimi Bwana, nitume mimi niende pale chini, kwa maana damu yangu ni ya thamani, kwa maana damu yangu haina mawaa, kwa maana damu yangu inashinda damu zote. Ninazungumza na mtu mahali hapa, kuna mtu alikuroga akafanya maagano na damu ya wanakondoo, nimekuja na damu ya Yesu Kristo. Kuna mtu alikulaani akafanya maagano na damu ya fahali, kuna damu ya Yesu Kristo. Kuna mtu alikulaani akafanya maagano na damu ya wanadamu, nimekuja kwa damu ya Yesu Kristo na kausha kila damu zote zilizonenwa kinyume na maisha yako, na kanusha kila damu zote zilizomwagwa kinyume na hisia zako. Walimwaga damu wakanena ushindwe. Kuanzia leo nageuza, hautashindwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, nataka unipate sana. Nazungumza juu ya siri iliyo katika damu, siri na matukio katika msalaba. Haleluya. Ina maana ya kwamba kama nazungumza juu ya siri ya matukio katika msalaba, na nimekuambia juu ya siri, ukaelewa siri ni nini, na sasa niko na kuelezea juu ya msalaba ili uelewe msalaba ni nini. Basi sijaanza kuzungumza juu ya siri iliyo katika hiyo nguvu, lakini bado nachambua juu ya msalaba.
Uelewe ya kwamba msalaba ni nini. Maandiko inasema hivi ya kwamba Yesu Kristo alipoona hivyo, eti imeandikwa ya kwamba mtu yeyote wa kwenu akitenda dhambi, katika Torati ya Musa inasema hivi, akipatikana kwenu mtu anayeinamia sanamu, huyo mtu akaondolewe akauawe. Ikipatikana kwenu mtu ambaye, maandiko inasema hivi, tazama, akatokea mama mmoja mzinzi, akaenda kwa watu wakamchukua akampeleka kwa Yesu Kristo. Wakasema kulingana na sheria za Musa imeandikwa ya kwamba apigwe mawe, katika maneno mengine auawe. Ina maana kwamba kumbe hiyo dhambi ni ya kuuawa. Ina maana ya kwamba mtu akidanganya asababishe watu watende mambo yasiyofaa, hao watu wanahitaji kwenda kuuawa. Maandiko inasema kwamba ili aaibishwe sana kwa ajili ya uongo wake, ili aaibishwe sana kwa ajili ya mambo anayotenda, hata baada ya kuuawa mzoga wake uinuliwe. Si ya kwamba mtu awekwe msalabani, hajawekwa msalabani akiwa hai, lakini watu walikuwa na hasira sana, wakamvamia katika vumanisi, wakamwangamiza, wakampiga, wakamuua. Baada ya kumuua, ili kumwaibisha sana, wanamchukua wanamweka katika msalaba ili huyo mtu aaibike. Kumbe mtu anayetajwa msalaba nyuma yake ni mtu anayetembea na aibu. Heri kutembea na hiyo aibu. Maandiko inasema hivi ya kwamba Yesu Kristo akasema hivi, mpaka lini watu wangu watakaa katika hii aibu? Nahitaji mtu ambaye anaweza shuka akamuondolee hii aibu, akaondoe aibu ambayo amewekewa juu yake. Kumbe mimi na wewe tulikaa katika aibu miaka yote hiyo, lakini akatokea Yesu Kristo kwa ajili ya msalaba, akasema katika msalaba kuna siri imejificha mahali pale ya kwamba watu wanaoenda katika msalaba ni watu ambao aibu zao zinaondolewa. Nimekuja kati ya leo, kila aibu ambayo walikunenea katika maisha yako kwa ajili ya msalaba ikaondolewe kuanzia leo. Walikuita majina ya aibu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya msalaba wa Bwana ikaondolewe kuanzia leo. Walikunenea mambo ya aibu, kwa ajili ya msalaba wa Bwana ninanena iondolewe kuanzia leo. Ni nani alikubandika majina hayo? Majina yanayakongomeza leo na yapeleka juu ya msalaba. Ni nani alisema wewe ya kwamba utakaa katika ndoa ya aibu? Kwa hiyo hiyo maneno ambayo waliyasema na yakongomeza kuanzia leo na yaweka katika msalaba, in the name of Jesus Christ. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema hivi, kuja na mimi katika kitabu cha Matthew chapter number 27 verse number 31 and 32. Inasema hivi, 31, walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Haleluya. Wakamchukua kumsulubisha. Hata alipokuwa wakitoka, wakamwona mtu Mkirene jina lake Simeoni. Huyo wakamshurutisha auchukue msalaba wake. Haleluya. Nataka unielewe vizuri. Nazungumza juu ya msalaba. Nimekuambia kwamba katika msalaba, Mungu asaidie sana. Jumapili ijayo tukuwe na microphone nzuri. Katika msalaba inamaanisha ya kwamba yeyote hakuna mtu alikubali kuhusishwa na msalaba. Haleluya. Mtu angekubali afe, achomwe, atobolewe, apelekwe, wamfanyie chochote, ila msalaba, mtu yeyote angeenda kwa msalaba, hata jamii yake ingemkana, kwa sababu ameleta aibu katika jamii yao.
And that is why unaonaga hata siku ya leo watu waliookoka mara mingi hupigwa vita na jamii zao. Leo hii ukiokoka, jamii yenu inaanza kukukataa. Ni kwa sababu wanakupenda kwa sababu haujaokoka. Umeokoka kidogo kidogo, bado unakubaliana na mambo mengine ambayo Biblia imekataa. Lakini the time utaokoka, uanze kukataa mambo
Ambayo hao wanayataka, kuanzia hiyo
hiyo siku, siku watakukana.
kwa maana imeandikwa amelaaniwa mtu
Kwa ya kwamba amelaaniwa anayeenda msalabani. Yeyote ambaye msalaba
unatajwa na yeye, huyo mtu anakaa katika laana.
Bwana Yesu asifiwe. Yeyote ambaye jina la msalaba linatajwa juu yake, unaona watoto wako wanakuacha, unaona mume wako anakukataa, unaona mke anakukataa, unaona baba, kazi na mashangazi wanaanza kujitenga na wewe. Marafiki ambao ulikuwa nao the time haukuwa na msalaba, walikuwa wanakupongeza kwa sababu haukuwa na mipaka katika maisha yako. But the time msalaba unakuja, siri moja iliyo katika msalaba pia ni kwamba unakuja na mikatazo katika maisha yako, unakuja na mipaka. Kuna mahali unataka kuingia, kwa kuwa una msalaba, msalaba unakataa ya kwamba hatuingii mahali hapa. Ukitaka wewe uingie na mimi nitabaki nje. Na kwa sababu mmeambatana, mumeunganishwa na msalaba, unashindwa kujiondoa kwa msalaba. Unasema kama ni hivyo basi wacha tubaki na wewe pale nje. Lakini watu ambao bado hawajaupokea msalaba, bado hawajaingia wakaushika msalaba, hao ndio watu ambao kuna mahali wanaweza ingia wakasema wacha msalaba ubaki nje, kwa sababu kuna sehemu ambazo msalaba hauwezi ingia nao. Haleluya. Siku moja mimi ni fundi wa carpenter. There's a time nilienda mahali kuna klabu inaitwa Belasco. Nikaenda kutengeneza kule vitu fulani, kuwarekebishia vitu. Nikiwa kule ikafika kama saa 11 jioni, vijana wengine wakaingia pale kuja kunywa pombe. Lakini kijana mmoja alikuwa amevaa kilemba ya hao watu wa Israeli. Wakiwa wamekaa kwa kona wanakunywa pombe, akiwa na kilemba chake, akatokea mzee mwingine akamwambia, bwana, wacha kutuaibisha, aidha utoe hii kofia ama utoke nje. Kwa sababu gani? Amebeba kitu ambacho kinaanza kutangaza msalaba mahali pale. Haleluya! Mpaka mlevi anasema hata kama umekaa kwa kona, lakini kwa ajili ya hii ondoka ama utoe. Katika maneno mengine ni kwamba wachana na msalaba ama wewe na msalaba muondoke nje. Ninatangaza kuanzia leo ya kwamba msalaba wa Bwana ukufuate kila mahali ambapo unaenda, unene kwa niaba yako. Mahali watu wanataka wewe uzungumuze, wacha msalaba wa Bwana uzungumuze. Mahali watu wana maswali juu yako, wacha msalaba wa Bwana ukajibu kwa niaba yako. Mahali watu wanataka vita na wewe, wacha msalaba wa Bwana ukapigane kwa niaba yako. Mahali watu wana ugomvi na wewe, wacha msalaba ukagombane na wewe. Ndio maana imeandikwa ya kwamba Bwana teta na wanaoteta na mimi, Bwana pigana na wanaopigana na mimi. Bwana pigana na watesi wangu, kwa maana msalaba wa Bwana unajua kuwapigania watu wanaoenda pamoja nao. Msalaba wa Bwana unajua kuwatetea watu wanaohitaji kutetelewa na msalaba wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko ya Bwana yanasema hivi ya kwamba tazama, walipomchukua Yesu Kristo baada ya kumdhihaki, watu waliobebeshwa msalaba wa Bwana, kuna kiti hapa. Watu waliobebeshwa msalaba wa Bwana, msalaba unakujanga na dhihaka. Haleluya! Maandiko inasema hivi, baada ya kubebeshwa, baada ya kudhihakiwa, kwa sababu Kristo ni wa msalaba, baada ya kudhihakiwa, baada ya kuambiwa mambo yote, baada ya kutusiwa, kumbe watu unaweza kaa mahali katika plot, watu ukawapata wanakusengenya. Si eti wanakusengenya wewe ni mbaya, wanakusengenya kwa sababu kuna msalaba juu yako. Baada ya kusengenywa, haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Kwamba saa zingine unakaa mahali hapa, unasikia kulikuwa na kikao nyumbani, watu walikaa wakasema maneno, lakini wewe haukuhusishwa. Si kwa sababu hawakupendi, lakini kile ambacho umekibeba kinalazimisha ukose kuhusishwa, kwa sababu ukienda mahali pale itakubidi uende na msalaba, na msalaba hautakikani mahali pale. Saa zingine usiwalaumu, kwa sababu mpaka siku watakapokubali nao msalaba watakuhusisha, kwa sababu watu wa msalaba wanatembea pamoja, wanajua lugha moja, wanajua lugha ya msalaba, wanajua kuongea katika ndimi, kwa sababu msalaba wa Bwana una lugha yake. Haleluya! Ndio sababu watu fulani hawakuelewi. Maandiko inasema hivi, Yesu Kristo akiwa juu ya msalaba, akiwa pale msalabani akasema hivi, Eloi Eloi lama sabakthani. Maandiko inasema kwamba wale watu waliokuwa pale chini waliomsulubisha, wale ambao, kumbuka, waliomsulubisha Yesu Kristo ni wale watu ambao walikuwa wanafanya chini ya makuhani, ni makuhani, Mafarisayo na Masadukayo, watu wa sinagogi ambao Yesu Kristo alikuwanga nao katika hekalu kila wakati wakiwafunza. Nataka uelewe siri ya msalaba. Lakini alipofika juu ya msalaba, Kristo anapozungumza Eloi Eloi lama sabakthani, maandiko inasema kwamba they did not understand Jesus Christ. Hawakumuelewa ni nini anazungumza, mpaka wengine wakasema ningeonekana ni kama anamuita Elia. Lani kwani ilikuwaje huyu mtoto alikaa na yeye miaka 30 yote, akatenda kazi katika miaka 30 na lakini inakuwaje leo akiwa msalabani lugha anayoiongea hiyo lugha mnakosa kuielewa? Kumbe kuna watu wanaweza kushindwa kukuelewa kwa sababu wewe ni mtu wa msalaba. They will never understand. Hawatakuja kuelewa lugha ambayo unaiongea. Ndio sababu wakati mwingine unapoona wanataka kugombana, wachana nao. Hata ukijitetea hawatakuja kukuelewa. Hata ukizungumza nini hawatakuja kukuelewa. Jamii yako haitakuelewa, ndugu zako hawatakuelewa. Kuna wakati mwingine hata watu unaoabudu pamoja nao katika kanisa hili hawataweza kukuelewa kwa sababu ya msalaba wa Bwana. Unabadilisha lugha yako inakuwa lugha ya mbinguni. There's a time wanataka mwaki pamoja, lakini argument yao unajikuta hauwezi kaa ndani yake because hawatakuelewa wewe. Mahali pengine wanataka usimame uwaeleze maneno, lakini hata ukijaribu kuwaeleza hawataweza kukuelewa. Msalaba unabadilishanga lugha za watu. That is why uliona kuna wakati moja niliona wakati wana watch wanaanza kuuliza watu juu ya makanisa, nikaona wamechukua mtu wa Wore, wakaanza kumuuliza. Baadaye akaanza kuwaeleza juu ya miujiza ambayo wanafanya. Baadaye nikamsikia mtu mmoja katika maseneta akisema hivi, hata si mtu mmoja akasema hivi, itabidi muujiza ukitendeka kanisa ikuje tueleze muujiza umetendeka tendekaje. Haleluya! Kwa sababu hawaelewi ni lugha gani ambayo inazungumzwa mahali pale. Lakini hata wakija wakae katika panel, alafu wakuite wewe ambaye umeombea kipofu akaona, uwaeleze jinsi alivyoona, bado hawatakuelewa. Maandiko inasema hivi, eti Mafarisayo wakampata yule kijana aliyekuwa kipofu, wakauliza wazazi wake, si huyu mtoto ni mtoto wenu ambaye alizaliwa akiwa kipofu? Wakamwambia ni huyo aliyekuwa kipofu, imekuwa kuwaje mpaka leo anaona? Walipoelezewa juu ya Yesu Kristo, wakasema msilitaje hilo jina, kwa maana muujiza tumeona alikuwa kipofu na sasa anaona, lakini kwa jina la Yesu Kristo, huyo Yesu Kristo kuna alama ya msalaba inamfuata, usimtaje mahali hapa. Kuna mahali ukitaja jina la Yesu Kristo watu wanafunga masikio yao. Kuna mahali ukitaja jina la Yesu Kristo watu wanafunga vinywa zao. Kuna mahali ukitaja jina la Yesu Kristo watu wanabadilisha safari zao. Nataja jina la Yesu Kristo katika nyumba yako, nataja jina la Yesu Kristo katika kazi yako, nataja jina la Yesu Kristo katika jamii yako, nataja jina la Yesu Kristo katika boma yako, nataja jina la Yesu Kristo Ya leo afya yako ibadilike, uanze kupona magonjwa ambayo umekuwa ndani yake miaka mingi. Nataja jina la Yesu Kristo katika mipaka ya shamba yenu, yeyote anayetaka kusongesha hataweza kusikia sauti yake katika jina la Yesu Kristo. Nataja jina la Yesu Kristo katika ndoa ya mtu mahali hapa. Nataja jina la Yesu Kristo juu ya mtoto wako. Uko mahali hapa, mtoto wako hayuko mahali hapa. May the blood of Jesus Christ, may the name of Jesus Christ nimfuate mahali aliko. Uko mahali hapa, mume wako hayuko mahali hapa. Jina la Yesu Kristo nimfuate mahali aliko. Uko mahali hapa, baba yako hayuko mahali hapa. Jina la Yesu Kristo nimfuate mahali aliko. Haleluya. Maandiko inasema hivi, wakamdhihaki Yesu Kristo. Baada ya kumdhihaki Yesu Kristo, maandiko inasema kwamba wakamtoa nje ili aende asulubishwe. Walipomtoa nje kwenda kusulubishwa, Yesu Kristo, maandiko inasema kwamba akaubeba msalaba wake. Alipoubeba msalaba mara ya kwanza akasonga mbele akaanguka chini. Geukia mwenzako mwambie kwamba kwa safari ya msalaba kuna kuanguka. Kumbe katika msalaba Yesu Kristo anapoubeba, anapoondoka, ukimuona anaanguka haimaanishi anaanguka na kubaki pale. Neno la Bwana anasema kwamba alianguka baadaye akaamuka tena. Ijapokuwa leo nimeanguka haimaanishi ninabaki mahali hapa. Yesu, leo niko chini, lakini nifuate uone ninaenda kusimama tena, kwa maana safari yangu ni ya msalaba. Leo nimeanguka biashara, nitaamuka tena. Leo nimeanguka kwenye ndoa, nitaamuka tena. Leo nimeanguka kifedha, nitaamuka tena. Katika safari ya msalaba kuna kuanga na kuanguka, lakini hatubaki mahali pale. Maandiko inasema ya kwamba akaanguka mara ya kwanza, wakasema ameanguka, wakangoja wakiona, wakamwona amesimama tena. Jinsi baba yangu alivyosimama na mimi nitasimama tena. Akasonga hatua ya pili, akaanguka chini tena. Lakini hata nikianguka ya pili, usidhani ya kwamba nitabaki pale. Kuna kusimama tena, ninaenda kusimama tena. Watu walio na msalaba hata wakianguka wanasimama tena. Nimekuja kukuambia kwamba mwanangu, mahali umeangukia, usikubali kubaki mahali pale, enda kusimama tena, endelea kusonga mbele. Baba yetu alianguka, baadaye akasimama tena. Jinsi alivyoanguka na mimi nikaanguka, lakini mimi nitasimama tena. Leo nimeanguka, kesho nitasimama. Kazi yangu imeanguka, kesho itasimama. Jina langu limeanguka, kesho litasimama. Siri katika msalaba ni kwamba walio na msalaba ijapokuwa wanaanguka leo, kesho wanasimama. Haleluya! Maandiko inasema kwamba wakamdhihaki. Baada ya kumdhihaki wakasema hivi, haitoshi, msalaba hautakuacha. Wakasema ya kwamba hata baada ya kumdhihaki tunamuondoa nje. Alipoondoka nje akienda, akafika mahali akaanguka. Wakacheka wakasema kwamba ameshindwa, safari yake haitafika, ya kwamba mahali alikuwa amefikiria kwamba anaenda hataenda, kwa sababu tumeona pasipoti yake imekanzuliwa, kwa sababu tumeona kazi yake imekataa, kwa sababu yule alisema atamsponga kwa kazi yake amekataa, kwa sababu yule alisema atamsaidia kusoma amekataa, kwa sababu yule alisema kwamba atasimama pamoja naye amekataa kusimama na yeye. Hiyo ni mwanguko wa kwanza. Baba yangu alianguka ya kwanza. Alipoanguka ya kwanza hakubaki mahali pale, akasimama tena akaanza kutembea jinsi alivyosimama. Na mimi napokea hizo nguvu ya kuweza kusimama kutembea tena, ya kwamba sitabaki mahali pale. Yesu Kristo akatembea tena, akafika hatua ya pili akaanguka. Wakasema kwa aina hii ambaye ameanguka, ile ya kwanza hakuanguka vibaya, hii ameanguka vibaya sana. Hata kama nimeanguka vibaya nitasimama tena. Ninaweza anguka staili mbaya sana katika jamii yetu, mkasema watu wanaangukaga, lakini huyu ameanguka vibaya. Hata katika kuanguka vibaya ninaenda kusimama tena. Maandiko inasema hivi, eti Yesu Kristo akasonga hatua ya tatu, wakasema ameanguka kwa mara nyingine ya tatu. Mara mingi nimeona watu wakizungumza.
Nikaona mtu huwa naona sana sana, napenda sana sana wakati mwingine kuona movie za Nigeria. Unasikia mtu anakuita fulani fulani, alafu anakuuliza how many times have I called you? Nimekuita mara ngapi? Alafu mtu anasema kwamba mara tatu. Baada ya kusema mara tatu, alafu haambiwi chenye alikuwa anaitiwa. Haleluya. Ina maana kwamba imefanya nini? Imeisha. Maandiko inasema kwamba Mungu akamwambia, akamuita Samueli mara ya kwanza. Samueli akaenda kumtafuta Eli. Eli akamwambia si mimi. Akamuita mara ya pili, akaenda kumtafuta Eli. Kumbe mara ya kwanza unaweza piga miss, mara ya pili tena ujaribu tena upige miss. Lakini alipoambiwa mara ya pili akaambiwa hivi, kwa sababu yenye inakuja ni ya tatu, wacha nikupee siri, na hiyo siri itakufanya wewe hautapiga miss tena. Eli akamwambia hivi, akikuita sema Bwana niko mahali hapa. Yaani kwa sababu ni ya tatu hauruhusiwi kupiga miss. Yesu Kristo akaanguka ya kwanza, wakasema na bado ataanguka tu. Bwana akasema ni sawa, hata kama nimeanguka ya kwanza, nikianguka ya pili sina shida. Wakasema bado ataanguka tu. Lakini alipoanguka ya tatu akasema wanaongoja nianguke, hamtaniona nikianguka tena, kwa maana siri ya msalaba ni kwamba nikishindwa leo nitaamka kesho, nikishindwa kesho kutwa nitaamka ya tatu, lakini nikianguka ya tatu mara nyingine hamtaniona nimeanguka tena. Nimekuja kunena pamoja na wewe ya kwamba hautaanguka tena, ya kwamba imetosha kuanguka ambako ulianguka maishani kwako, ya kwamba imetosha sasa, imetosha kudhulumiwa, imetosha kudhihakiwa, imetosha, imetosha, imetosha katika magonjwa, imetosha, imetosha, imetosha kwa wachawi, imetosha katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Maandiko inasema hivi. Mimi nimependa sana hii topic. Kwa maana nilipokuwa nikichambua siri katika msalaba, nikapata kwamba kumbe kuna siri mingi sana ambazo Mungu alificha katika msalaba. Wewe tu ndiye haujui. Katika msalaba kuna dhihaka, lakini si dhihaka tu, kuna kuanguka. Lakini katika kuanguka kwa msalaba, kuanguka kwingine kule wanaangukanga wanabaki pale. Lakini wanaoanguka kwa ajili ya msalaba, they must rise up again. Haleluya. Ni wapi hapo umeangukia mwanangu? Simama tusonge mbele katika jina la Yesu Kristo. Ni wapi hapo umesema kwamba sitajaribu tena? Nimekuja kuzungumza na wewe kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba watu wa kwetu hawaangukangi na kubaki mahali pale. Watu wa kwetu wakianguka wanaamuka tena ili waweze kusonga mbele. Kanisa la Bwana limejengwa juu ya msalaba, haliwezi anguka likamalizika. Wanaofanya vita lianguke wataendelea kufanya, lakini halitaanguka. Wanaopiga huduma ya Bwana acha wapige jinsi wanavyotaka. Kuna mtu aligongomesha kanisa akaliweka juu ya msalaba wa Bwana, haliangukangi likashindwa. Watumishi wa Bwana hawaangukangi wakashindwa. Wanaomtegemea Bwana hawaangukangi wakashindwa. Wanaomtegemea Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika, hawatababaika. Leo wakirogwa, kesho wapo wanaendelea. Wakiroga watoto wao, kesho wapo wanaendelea. Tunaendelea kusonga mbele. Kalvari tutaenda na Bwana, mwishowe tutaenda na Bwana, mwishowe tunashinda na Bwana. Haleluya. Lakini Biblia inasema kwamba baada ya kumpeleka Yesu Kristo nje, wakampata mtu anaitwa Simeoni Mkananayo. Kitu kinanifurahisha mahali hapa ni kwamba Simeoni hakuona Yesu akasema niacheni mimi nimbebe Yesu. Maandiko inasema kwamba akashurutishwa kufanya nini? Kubeba msalaba. Kumbe Bwana akitaka watu wabebe msalaba wako, analeta shurutisho ndani yao ili wakusaidie kubeba huo msalaba, kwa sababu Mungu aliyekupa msalaba anajua kwamba utafika nao, lakini kwa sababu ya kufika, haijalishi umechoka namna gani, Kuna watu watashurutishwa ili waubebe msalaba wako, ili wakusaidie kubeba msalaba wako. Si Bwana ashurutishe mtu kubeba msalaba unaokusumbua katika maisha yako. Si Bwana ashurutishe mtu abebe Christ Foundation. Si Bwana ashurutishe mtu abebe watoto wako, elimu ya watoto wako, biashara zako, kazi yako. Si Bwana ashurutishe mtu akaje kukubeba katika jina la Yesu Kristo. Umekuwa ukijiuliza, ni nani atanisaidia katika kazi yangu? Ni nani atanisaidia katika kesi niliyo nayo? Ni nani atanisaidia katika maneno walioniwekea? Nimekuja kunena na wewe. Bwana anamshurutisha mtu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anashurutisha mtu kuleta biashara zako. Bwana ashurutishe mtu kuleta huduma yako. Bwana ashurutishe mtu kuleta kazi yako. Katika msalaba, siri iliyofichwa katika msalaba kuna kushurutisha. Haleluya. Inafika mahali watu wanashurutishwa, wanalazimishwa kufanya kwa niaba yako. Hawapendi, wanafanya. Haleluya. Watu ambao walikuwa wanakudhihaki, watu ambao walikuwa wanaona kwamba hakuna mahali penye utasonga, watu ambao walikuwa wanadhani maadamu wana ufunguo wako, Bwana anawashurutisha kwa jina la Yesu Kristo. Maadamu Simeoni alishurutisha kuubeba msalaba wa Yesu, na sisi msalaba wetu lazima tushurutishiwe watu waubebe katika jina la Yesu Kristo. Uko mahali hapa rendi na kusumbua sana, Bwana ashurutishe mtu katika jina la Yesu Kristo. Uko mahali hapa wewe ni mgonjwa, unasema ni nani atakayenisaidia katika kutibiwa katika afya yangu? Bwana ashurutishe mtu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ana uwezo mahali lakini amekataa kusaidia. Ninasema namna gani? Bwana, Roho wa Bwana ashuke kumshurutisha katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Simeoni anapita, amemind business zake. Watu ambao wanashurutishwa, kama Simeoni hakukuwa katika kikundi ambacho kilikuwa kinaenda kinampeleka Yesu Kristo kusulubishwa. Ni mtu alikuwa na business zake, anatoka shambani anaenda nyumbani. Kuna watu wataonekana ni kama hawakumind, hawana haja na wewe. Hata wengine hauna simu zao, hata wengine hauna biashara nao, lakini Mungu akitaka ufike mahali penye unataka atawashurutisha ili wahusike, wa mind hiyo hali ambayo uko ndani yake. Mwanangu, Mungu akitaka kushurutisha mtu anamshurutisha. Nasema kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, acha hii neema ishuke juu ya mtu mahali hapa. Unapoondoka mahali hapa leo, acha ushuhudie ya kwamba Mungu alimshurutisha mtu akaja kwa niaba yangu, akaja kwa ajili yangu. Mara mingi mimi husema namna hivi katika huduma ya Christ Foundation, haimaanishi ya kwamba kile kimekuwa declared mahali hapa eti lazima sisi wote tuipate. Inategemea ulikuwa unaipata namna gani. Walioamini walipokea, waliokataa kuamini walibaki kungoja kushuhudia, kusikia ushuhuda wa kesho. Ninasema namna hivi, kulingana na imani yako, Bwana ashurutishe mtu juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Nasema namna hivi, juu ya hali inayokukumba, let somebody ashurutishwe katika maisha yako in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Wakamchukua Yesu Kristo wakampeleka mpaka wapi? Mpaka msalabani. Walipomfikisha msalabani, wakamweka juu ya msalaba, wakasema tunakupigilia kwa huu msalaba, kwa sababu msalaba unaashiria aibu. Tunakupigilia kwa aibu yako. In other words, hatutaki aibu yako ikuachilie. Wherever you go, uende na aibu yako. Msalaba ni aibu. Yes, kuna kiti. Popote ambapo unaenda, Wa msalaba, kwa kuwa msalaba ni aibu, watalazimisha kuhakikisha ya kwamba aibu hiyo haikuachi. Haleluya! Ukiona wanakuzungumzia ni kwa sababu wanataka aibu hiyo ibaki na wewe. Najua ya kwamba juzi walikutengenezea tukio ambayo ilifanya hata uogope kutoka nje, kwa sababu wanataka hiyo aibu ikae na wewe kila wakati. Maandiko inasema kwamba wakamchukua Yesu Kristo, wakatengeneza mishumari, wakampiga kwa msalaba, wakamstikisha, wakamuambatanisha yeye pamoja na aibu. Kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo, ninatangaza kwamba hautaunganishwa na hiyo aibu tena. Hiyo aibu ikuachie kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu mahali hapa anakumbuka maneno aliyofanyiwa kule nyuma. Kuna mtu mahali hapa anakumbuka aibu alizopitishiwa pale nyuma, anaona ni kama aache kuendelea mbele. Nimekuja kuambia mwanangu ya kwamba hii aibu inakuachia leo katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba hii aibu haitaenda pamoja na wewe tena, itakuachia in the name of Jesus Christ. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nataka unipate vizuri, lakini kuna siri imefichwa katika msalaba. Baada ya kumweka Yesu Kristo katika msalaba, maandiko inasema kwamba hakuwekwa yeye peke yake. Katika mkono wa kuume kulikuwa na mwizi, lakini mwizi amewekwa katika msalaba. Yesu, nataka unipate vizuri. Yesu Kristo yuko juu ya nini? Ya msalaba. Lakini kuume kwake kuna mwizi katika msalaba, na kushoto kwake kuna mwizi katika msalaba. Jumapili iliyopita nilichagua mahali hapa nikakwambia namna hivi ya kwamba wale watu wawili, wezi wawili waliokuwa katika msalaba, waliakilisha mwizi aliyekuwa katika kuume kwa Yesu Kristo aliakilisha mwanadamu. Nilisema namna hivyo mahali hapa. Na mwizi aliyekuwa kushoto aliakilisha Lucifer. And that is why mpaka leo huwa naona katika mitandao watu wasema kwamba mbona Mungu, mbona shetani hakupewa nafasi ya kutubu? Yule mwizi wa kushoto na wa kulia ilitegemea kilichokuwa ndani yao, walichokuwa wamekibeba ndio kilikuwa kinaongea juu ya msalaba at that time. Yule wa kuume alikuwa amebeba mwanadamu, akiwa pale msalabani ni mwanadamu, roho ya mwanadamu ilikuwa ndani yake, na yule wa pande hii roho ya Lucifer ilikuwa ndani yake. And that is why roho, spirit ya Lucifer ilizungumza ndani ya yule mwizi, ikamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, kwa sababu kazi ya shetani ni kuhakikisha kwamba wewe haukubali ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. And that is why anamuuliza hivi, kama wewe ni mwana wa Mungu. Sijui kama unanipata. Sababu ya yule mwizi wa kushoto kuuliza Yesu kama wewe ni mwana wa Mungu, in other words, alikuwa anakanusha isikubalike ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Imeandikwa ya kwamba msalaba kwa wapumbavu, msalaba kwa wapumbavu ni jambo ambalo halina maana, ni aibu, lakini kwetu sisi ni nguvu. Haleluya! Kwa hivyo ukisikia ndio sababu imeandikwa kwamba kwa maana jinsi hiyo Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanake wa pekee. Kila ambacho mwizi wa pande hii ambaye spirit ilikuwa ndani yake inawakilisha Lucifer pale, ilikuwa kukataa, kwa maana jinsi hiyo Mungu alimtoa mwanake, ili watu wasema kwamba ikiwa hata kufa msalabani, basi yeye si mwana wa Mungu. Haleluya! Lakini kumbuka kilichomleta Yesu Kristo kutoka juu mbinguni, ilikuwa ajenda, ilikuwa ni kwamba aje afe msalabani. Ukimuona anatoa analeta mikate watu wanakula, haikuwa ajenda yake. Ukimuona ananyamazisha upepo, haikuwa ajenda yake. Ukimuona anatembea juu ya maji, haikuwa ajenda yake. Ukiona kina Bartimayo wanaona, haikuwa ajenda yake. Alikuwa Moja tu ambayo shetani alijaribu pale mlimani akashindwa, ili asababishe Kristo asiende msalabani. Alipokuja hata msalabani akamwambia Yesu Kristo ya kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, ya kwamba jitoe juu ya msalaba. Ili other words ni kwamba acha kufa juu ya msalaba. Anapoacha kufa juu ya msalaba, mwanadamu anakataa kukombolewa. Anapoacha kufa juu ya msalaba, wenye dhambi wanakataa kusamehewa. Anapokataa kufa juu ya msalaba, waliorogwa wanakataa kufunguliwa. Nimekuja kutangaza leo ya kwamba kifo cha Yesu Kristo kilileta kusamehewa dhambi zako, ya kwamba kufa kwa Yesu Kristo kulileta kufunguliwa wewe, ya kwamba kufa kwa Yesu Kristo kulisababisha wewe kupata accessibility ya kwenda mbinguni. Kwa hivyo kile shetani alifanya mahali hapa, yeye alikuwa mahali hapa, lakini alikuwa juu ya msalaba. Nataka unipate siri, kuna siri moja nitakwambia mahali hapa. Shetani alikuwa na Yesu Kristo pale katika msalaba, naye mwanadamu alikuwa na Yesu, lakini pia katika msalaba. Inakubidi, kuna wakati pia nilifundisha mahali hapa, nadhani katika kanisa la kwanza kabla tujabomoa hili, nikakwambia namna hivi ya kwamba ikatokea siku moja Sauli akaenda kutafuta nini? Punda. Haleluya! Nataka unipate vizuri. Ikatokea Sauli na mjakazi wake wakaenda kutafuta punda. Walipoenda kutafuta punda, maandiko inasema hivi ya kwamba tazama, Sauli akaenda kwa Samueli. Baadaye Samueli akamwambia hivi, utakapoanza kuenda mbele, Sauli, utakutana na watu watatu. Mmoja atakuwa amebeba nini? Mbuzi. Mwingine atakuwa amebeba nini? Mikate. Mwingine atakuwa amebeba nini? Atakuwa amebeba divai. Nikakwambia kwamba mkate ulikuwa unawakilisha neno la Mungu na divai ilikuwa inawakilisha damu ya Yesu Kristo. Lakini mbuzi, unaposikia mbuzi inamaanisha kushoto. Natumai unakumbuka hiyo message. Kushoto kulia. Kuna mtu anakumbuka mahali hapa? Hamwezi kumbuka. Nikakwambia hivi, sababu ya neno kushoto kulia inamaanisha kwamba be careful, kuwa makini kwa kile unakiona pale mbele, kwa maana imaanisha kwamba tazama, mbuzi wataenda mkono wa kushoto na kondoo wataenda mkono wa kuume. Kushoto kulia inamaanisha kwamba be careful. Unapoona Yesu Kristo juu ya msalaba, alafu pande hii utaona kuna msalaba lakini na mwanadamu, pande hii kuna msalaba lakini unaakilisha shetani. Inatakana uwe makini sana. Si watu wote ambao wanataja msalaba wanataja msalaba wa Yesu Kristo. Wengine wanataja msalaba lakini ni msalaba wa mwanadamu. Wengine wanataja msalaba lakini ni msalaba wa Lucifer. Lazima uwe makini sana, ni msalaba gani ambao unatajwa katika kanisa ambalo unaenda? Ni msalaba gani? Damu ya msalaba gani? Damu ya Yesu Kristo ilimwagika, na damu ya aliyekuwa anawakilisha Lucifer ilimwagika, na damu ya aliyewakilisha wanadamu nayo pia ilimwagika. Ni damu gani ambayo unaiita kwa ajili ya mambo yanayokukumba wewe? Sijui kama unanipata. Si ya kwamba naposema msalaba lazima uwe makini. Msalaba unaotajwa mahali pale, kuna siri katika msalaba. And that is why unaweza ita damu ikose. Kuna damu ikimwagika mahali hapa ni hasara mtupu. Damu ya mwanadamu ikimwagika katika mchanga ni hasara mtupu, lakini damu ya Yesu Kristo ilimwagika kutuponya na kutukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema hivi ya kwamba Yesu Kristo akawekwa pale msalabani. Alipokuwa pale msalabani akasema, Eloi Eloi lama sabakatani, Mungu wangu Mungu wangu. Mimi huwa nafurahia sana katika Luka. Luka haisemi Mungu wangu Mungu wangu. Luka inasema hivi ya kwamba e Bwana, kwako mikononi mwako naiweka roho yangu. Ya kwamba tazama, aliposema namna hivyo akasema kwamba ninaona kiu. Ninajiuliza sana, mtu ambaye anaenda kufa dakika inayofuata anaona kiu namna gani? Kumbe kuna kiu katika msalaba, kiu ya kusonga mbele, kiu ya kuhubiri Injili, kiu ya kutenda kazi za Bwana. Hata watu wakikusema wewe una kiu ya kuhubiri, Unaendelea kuhubiri wakichafua jina lako, wewe una kiu ya kuomba, unaendelea kukaa na maombi. Ninaona kiu ya kuhubiri katika taifa la Kenya, naona kiu ya kuhubiri katika taifa la Uganda, naona kiu ya kuhubiri Afrika, naona kiu ya kuhubiri dunia nzima. Naachia hiyo kiu katika maisha ya mtu mahali hapa, upate hiyo kiu kuanzia leo, upate kiu ya kuhubiri Injili, upate kiu ya kukomboa watu, upate kiu ya kuimba mbele za Bwana, upate kiu ya kuwa intercessor katika taifa la Kenya, in the name of Jesus Christ. Naona kiu,
Hapo ulipo, ili nikusisitize, kadri unavyozidi kuomba ndivyo unavyozidi kusogea kwenye muujiza wako.
lakini kuna kitu kinanipendeza. Akasema alipomaliza, Biblia inasema kwamba tazama, nchi ilitetemeka,
Usichoke kuomba kila saa, ita jina la Bwana.
nchi ilitetemeka, giza likaingia.
Hebu imba nami sasa.
Kumbe msalaba unaweza leta matukio ambayo watu hawajategemea yakatendeka,
Ninasema, ninasema, ninasema,
na ishara hizo zitafuatana nanyi, mtaweka mikono kwa wagonjwa nao watafanya nini?
ninasema, sitanyamaza, sitanyamaza, sina baba, sina baba zaidi zaidi.
Watapona. Hawakutegemea kwamba atapona katika nyumba yake. Walijua ya kwamba lazima aende katika hospitali ili aweze kupona, lakini kwa ishara hizo ya kwamba zitaambatana pamoja na nyinyi, mtaweka mikono juu yao nao watapona.
Ninasema shida yangu, ninasema shida yangu, ninasema, ninasema,
Niko mahali hapa natangaza kwamba yeyote yuko mahali hapa na kuna mtu ni mgonjwa katika maisha yako, kuna mtu ni mgonjwa umemwacha nyumbani, kuna mtoto ni mgonjwa, kuna mzazi ni mgonjwa, kuna mzee ni mgonjwa, kuna workmate wako ni mgonjwa. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza ya kwamba akapokee uponyaji mahali aliko kwa nguvu za msalaba. Ukiamini nasema namna gani? Apokee uponyaji mahali aliko. Natangaza kwamba apone, ya kwamba mzazi apone, ya kwamba mzee apone, ya kwamba watoto wapone katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe kuwa na hiyo siri, tunapomaliza nataka tuweze kuomba ili tuweze leo, naomba kwamba Mungu atusaidie, tutaondoka mapema sababu tuko na revive.
Moyo wangu baba yangu umejaa huruma, moyo wangu Mungu wangu umejaa msamaha, hauwezi kunitupa, nikataa milele,
Lakini kuna kitu kinanipendeza, akiwa pale akasema yote yamefanya nini? Yote yamekwisha. Lakini watu pale nilikwambia kwamba hawakuelewa lugha ya Yesu Kristo. Kama hawakuelewa Eloi Eloi lama sabakthani, hata neno yote yamekwisha hawakuelewa.
ninasema shida yangu kwako imetoka mbali, imejaa vidonda,
Aliposema yote yamekwisha, hao wakafikiria tofauti, wakadhani ya kwamba labda mateso aliyoteseka msalaba yamekwisha, wakafikiria ya kwamba labda maumivu aliyokuwa nayo yamekwisha.
dhambi na laana, vyote vinanitesa, niende kwa nani?
Lakini kumbe sisi tunaposema yote yamekwisha, hatumaanishi ya kwamba kitu fulani kimekwisha na kitu kingine kimebaki.
Mweleze sina baba zaidi yako wewe.
Inamaanisha kwamba yote ni yote, ya kwamba kila kitu ambacho nilikuwa napita ndani yake sasa kimekwisha, ya kwamba mateso na maneno na matukano na kila kitu, masimango, kukosa kazi na kukosa fedha, kukosa chochote ambacho nilikuwa nakihitaji, ya kwamba yote yamekwisha.
Ninasema,
Nimekuja kutangaza leo kwa nguvu na mamlaka ya msalaba ya kwamba chochote ambacho ulikuwa unapita ndani yake kiishe katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba hakitakuwa ndani yako tena, ya kwamba magonjwa hayatakuwa ndani yako tena, ya kwamba masimango hayatakuwa ndani yako tena, waliokuonea ya kwamba hawatakuona katika maonevu tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, I declare today it is finished.
Sitanyamaza.
Hallelujah. Kama unaamini hilo, geukia mwenzako mwambie, in my life now it is finished. Hallelujah. Simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Mtoto wa dunia akikosa mahitaji hataenda kwa baba yake aliyemzaa, amweleze tabu zake, amwambie mateso yake, maana hana zaidi yake.
Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu,